Mgogoro baina ya chama cha wanasheria Tanganyika TLS na jeshi la polisi umeibua mjadala mzito nchini kuhusu nafasi ya vyama vya kitaaluma, haki za kikatiba na uwajibikaji wa vyombo vya dola. Tukio hili limefikia kilele mnamo Septemba 22 ya mwaka 2025 wakati TLS ilipotoa barua rasmi yenye kauli kali baada ya ofisi zake za makao makuu kuzingirwa na askari. Lakini nyuma ya barua hiyo kuna historia ndefu ya maandalizi ya maandamano, maombi yaliyokataliwa na matamko makali kutoka pande zote mbili. Kwa kuangalia kwa undani, taarifa hii inachambua hatua kwa hatua kuanzia barua rasmi ya TLS, historia ya maandamano yaliyopangwa, msimamo wa jeshi la polisi, matamko ya TLS na polisi, hadi athari za mgogoro huu kwa jamii na mfumo wa kisheria wa Tanzania. Barua rasmi yenye taarifa kwa umma ya TLS ilikuwa ikisomeka kwamba taarifa kwa wanachama wa TLS na wateja wanaofika kupata huduma makao makuu ya TLS. Leo ofisi ya makao makuu ya TLS imezingirwa na askari. Tunaiona hali hii kama ulinzi ulioongezwa, japokuwa tungependelea nguvu na rasilimali hizi zingeelekezwa kuwatafuta na kuwaokoa ndugu zetu waliopotezwa, ambapo kwa siku moja tu wote wangeweza kurejeshwa na kuungana na familia zao. TLS inaendelea kutimiza wajibu wake bila uoga, upendeleo, hofu wala husda katika kuhakikisha utawala wa sheria na haki za binadamu zinasimamiwa na kuheshimiwa. Kwa sasa tunaendelea na taratibu za mazungumzo zilizoanza na mamlaka stahiki ili kuhakikisha vitendo na vituko vinavyofanywa na baadhi ya askari wa polisi ndani ya maeneo ya mahakama au wakati wa utimizwaji wa majukumu mbalimbali ya kisheria dhidi ya mawakili na wananchi vinakomeshwa mara moja. Tunawasihi mawakili wote kubaki na tahadhari na kutochokozeka kwa uchokozi huu wa makusudi unaoendelea dhidi yao na jeshi la polisi na kutii maelekezo ya baraza la uongozi tuliyowasilisha kwenu kwa maandishi kuhusu umuhimu kwa mazungumzo yaliyokwisha anza. Ni jukumu letu sisi viongozi kushughulikia jambo hili kwa haraka na kwa wakati na kutoa mrejesho kwenu kwa wakati. Umoja wetu na nidhamu yetu ni silaha kubwa ya kulinda heshima ya taaluma yetu na haki za wananchi. Hatutaogopa kusimamia haki na kupinga dhulma. Imetolewa na Baraza la Uongozi la TLS. Boniface AK Mwabukusi, Rais TLS. Barua hii si mwanzo wa mgogoro, bali ni sehemu ya mwendelezo wa mvutano uliodumu kwa wiki kadhaa kabla, mwishoni mwa mwezi Agasti na mwanzoni mwa mwezi Septemba mwaka 2025, kupitia baadhi ya viongozi na wanachama wake walitangaza azma ya kuandaa maandamano ya amani. Jambo la kwanza, kudai heshima kwa wanasheria. TLS ililalamika kuwa mawakili wamekuwa wakikumbana na manyanyaso, vitisho na hata kushambuliwa wanapotekeleza majukumu yao ya kisheria. Jambo la pili, kupinga utekaji na upotevu wa watu. Kulikuwa na taarifa za mara kadhaa za raia kupotezwa katika mazingira ya kutatanisha, jambo lililotajwa kuwa kinyume cha haki za binadamu. Na cha tatu ni haki ya kikatiba ya kukusanyika. TLS iliona maandamano haya kama njia halali ya kidemokrasia ya kupaza sauti bila kuathiri amani ya nchi. TLS ilipanga maandamano yafanyike jijini Dodoma na Dar es Salaam, yakianzia kwenye ofisi zao na kuelekea Wizara ya Katiba na Sheria. Malengo yalikuwa kuwasilisha malalamiko na mapendekezo ya mageuzi, ikiwemo usimamizi bora wa haki za wanasheria na wananchi. Baada ya ombi la maandamano kuwasilishwa, jeshi la polisi lilikataa kutoa kibali. Sababu zilizotolewa na polisi zilikuwa ni hali ya usalama. Polisi walieleza kuwa maandamano yangeweza kuhatarisha amani, hasa katika miji mikubwa yenye shughuli nyingi. Jambo la pili, taratibu za kisheria. Polisi walidai kwamba mikusanyiko ya namna hii inapaswa kupewa ruhusa maalum, na waliona kuwa maandamano ya TLS hayakuwa na vigezo vya kutosha. Cha tatu ni hofu ya vurugu. Ingawa TLS iliahidi kuwa maandamano yangekuwa ya amani, polisi walielezea hofu yao kwamba makundi mengine yangeingilia na kusababisha vurugu. Msemaji wa jeshi la polisi alikaririwa akisema, TLS kama chama cha kitaaluma kina njia za kisheria na za mazungumzo kufikisha maoni yake kwa serikali. Barabara si mahali pa mazungumzo ya kisheria. Baada ya maandamano kuzuiwa, TLS haikunyamaza. Viongozi wake walitoa matamko mbalimbali, ikiwemo kusisitiza kuwa haki ya kuandamana ni haki ya kikatiba. Ibara ya 20 ya Katiba ya Tanzania inazungumza hivyo. Walisema pia lengo lao si kuvuruga amani, bali kupaza sauti kwa njia ya kidemokrasia. Na pia walisema walitahadharisha kuwa kuzuiwa kwao ni kielelezo cha kukandamizwa kwa uhuru wa kiraia. Rais wa TLS Boniface Mwabukusi alinukuliwa akisema, tusipoweza kuandamana kwa amani, maana yake tumezuiwa kutumia haki yetu ya kikatiba, na tusipoitumia leo, kesho hata haki ya kuzungumza inaweza kuzimwa. Hebu tuangazie athari za kijamii na mfumo wa kisheria. Kwa wanasheria wengi waliona hatua ya polisi kama jaribio la kudhoofisha heshima ya taaluma yao.
Kwao maandamano yangekuwa ishara ya mshikamano na uthubutu. Kwa wananchi waligawanyika, baadhi wakiunga mkono TLS wakisema ni sauti ya kupinga dhulma. Wengine walihofia kuwa maandamano yangeweza kugeuka vurugu na kuathiri maisha ya kawaida. Kwa serikali na vyombo vya dola, serikali ilijikuta kwenye wakati mgumu. Upande mmoja ni kulinda usalama, upande mwingine kulinda haki za kikatiba. Mgogoro huu ulifichua pengo kati ya nadharia ya sheria na utekelezaji wake kivitendo. Sasa hebu tuangazie kumbukumbu za matukio kama haya. Hii si mara ya kwanza kwa vyama vya kitaaluma au vikundi vya kiraia kugongana na polisi kuhusu maandamano. Mnamo mwaka 2007, Chama cha Walimu Tanzania CWT kilipanga maandamano ya kudai nyongeza ya mishahara, lakini yakazuiwa na polisi. Mwaka 2011 kulikuwa na vuguvugu la madaktari lililolalamikia mazingira duni ya kazi na kutaka kuandamana. Hapa lilizua migongano na polisi. Na mwaka 2017 TLS chini ya uongozi wa Tundu Lissu pia ilikumbana na changamoto baada ya kutoa matamko mazito dhidi ya serikali. Kwa muktadha huu, mgogoro wa mwaka 2025 unaingia katika historia kama mwendelezo wa mivutano ya muda mrefu baina ya vyama vya kitaaluma na vyombo vya dola. Sasa tuangazie uchambuzi wa kisheria. Katiba ya Tanzania ibara ya 20 kifungu cha kwanza inasema kila mtu anao uhuru wa kukusanyika, kushirikiana na kushiriki katika vyama. Ibara ya 18 inatoa haki ya kujieleza na kutoa maoni. Kwa mantiki hii, TLS iliona pingamizi la polisi kuwa kinyume cha katiba. Na tuangazie sheria ya jeshi la polisi na sheria ya mikusanyiko. Kwa upande wa polisi, walitegemea sheria ya mikusanyiko ya umma inayotoa mamlaka kwao kudhibiti au kupiga marufuku mikusanyiko iwapo wanaamini inaweza kuhatarisha amani. Hivyo jeshi la polisi lina haki ya kuzuia maandamano ambayo yanaweza kuhatarisha amani. Na kwa kumalizia, barua ya TLS ya tarehe 22 ya mwezi Septemba ya mwaka 2025 ni kilele cha mfululizo wa matukio yaliyoanza wiki kadhaa kuanzia tangazo la maandamano, pingamizi la polisi na matamko kutoka pande zote mbili. Kwa sasa TLS imesisitiza kauli yake kuu: hatutaogopa kusimamia haki na kupinga dhulma. Hii si kauli ya mwisho, bali ni mwanzo wa mjadala mrefu kuhusu mustakabali wa utawala wa sheria na haki za kiraia nchini Tanzania. Na hayo ndiyo yaliyojiri juu ya matukio yote tangu pale TLS ilipotangaza nia ya kufanya maandamano ya amani na kupeleka barua kwa jeshi la polisi, barua ambayo jeshi la polisi ilipokea na kupinga ombi hilo la maandamano ya amani, huku TLS ikieleza kuwa maandamano hayo yangekuwa ya amani kwa ajili ya kusisitiza na kulinda haki za mawakili na wanasheria wanapokuwa wakitekeleza majukumu yao, ambapo haya yalijiri mara baada ya tukio la tarehe 15 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2025 nje ya Mahakama Kuu walipoonekana askari wa jeshi la polisi wakimtoa nje kwa nguvu wakili Deogratias Mahinyila. Tafadhali tuandikie mtazamo wako kwenye hili, lakini pia endelea kutufuatilia wakati wote kwa habari zaidi kiganjani mwako.